Wokovu. Cha kwanza nitoe katika mfano huu, kuna watu walikuwa wanaenda safari ya mbali. Walipokuwa wanaenda safari ya mbali, lengo lao lilikuwa ni kufika eneo fulani. Lilipokuwa lengo lao kufika eneo fulani, lakini wakajikuta wameishia sehemu fulani, wakapata ajali. Walivyopata ajali, wakafa karibia watu wote, akabaki mtu mmoja. Yule mtu aliyepona kwenye ile ajali tunasema ameokoka na ajali. Kwa yule ameokoka na ajali. Kwa wokovu ni kuondolewa sehemu ya hatari kupelekwa sehemu ya unafuu, au kuokolewa katika hatari na kupelekwa sehemu ambayo unaweza ukafurahia na ukaiona ina utulivu. Sasa nikija kibiblia naweza nikatranslate wokovu katika namna hii. Wokovu ni uzima wa Mungu unaoingia ndani ya mtu, au ni uzima wa Mungu uliorejeshwa ndani ya maisha ya mtu pale mtu anapofanya maamuzi ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba